Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, ila karibu kwenye Sport Zone, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu. Ni ana dhumuni kukulisha yale yote ya kisoka, na leo studio niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Sheikh Mbwaduke, ambaye naenda kuangazia zaidi mchezo wa Simba Sport Club na pia vile vile issue ya uwanja kwa mnyama Simba Sport Club imekaaje. Karibu Sheikh.
Shukran sana, shukran jazilan. Nimefurahi sana kukaribishwa kwa mara ya kwanza kwenye chaneli hii, jukwaa hili bora kabisa linalokuwa na ubunifu.
Yeah.
Nadhani bahati kwangu leo ndio. Asante sana.
Tuanze hapa kwenye issue ya uwanja, tuanze kwenye negative impact kwa ya Simba kwenda kucheza uwanja wa Amani.
Yeah. Mambo hasi ambayo Simba wakicheza kwenye uwanja wa Amani. Umeongea vizuri. Maana umenibana kwenye hasi.
Yeah. Hasi kwanza.
Hasi mojawapo ni kwamba mechi ni kama vita, unajua eh? Vita kati ya Tanzania na Morocco, vita kati ya Simba na RS Berkane. Lakini sio vita ya kumwaga damu, sio vita ya kupigana, ni dakika 90 uwanjani na dakika 90 za mechi nyingine tunazungumzia dakika 180. Kwa kila silaha iliyo mkononi unatakiwa kuitumia.
Nitumie.
Sasa silaha mojawapo kucheza nyumbani ni mashabiki. Kadri wanavyokuwa wengi ndipo wao wote kwa pamoja kifurushi chao cha mashabiki inaitwa mchezaji wa 12. Wanapokuwa wengi ndio mchezaji huyu anakuwa mkali zaidi.
Anakuwa mkali sana.
Ukiwa na mashabiki 20, yule mwenye mashabiki 200, yule mchezaji mwenye wachezaji wa mashabiki 200 ndio mchezaji mkali kuliko 20. Nadhani nimeelewa vizuri.
20. Nimekuelewa vizuri.
Sasa kwa Mkapa unazungumzia around mashabiki 60,000 kama capacity ya uwanja.
Yeah. Yeah.
Lakini New Amaan Complex uwanja mzuri wa kisasa, lakini mashabiki hawafiki 60,000, ni around 15,000 tunaambiwa.
Yeah.
Sasa tofauti hapo ni mashabiki 45,000. Hiyo ni hasi mojawapo.
Hasi.
Lakini ya pili itakuwa ni kisaikolojia. Wapinzani wanapokuja kucheza na Simba kwa Mkapa, rekodi zao zinaonyesha hivi karibuni, hata katika misimu ya hivi karibuni ukiondoa msimu huu, wengi wanaondoka wana maumivu, wanalia.
Yeah.
Wachache sana wanaambulia sare, wachache sana hushinda. Walioshinda pamoja na Raja, kama tunakumbuka, kuna msimu
Yeah, alishinda hapo goli 3.
goli 3.
Yeah.
Nikwambia unitajie mwingine aliyoshinda hivi karibuni utapata shida kumkumbuka.
Yeah, ngumu sana.
Yes, lakini sare ni Al Ahly kwenye AFL walipata sare ya 2-2 nafikiri, 2-2.
2-2.
Alafu kule Misri ikawa 1-1. Wengine wengi ni maumivu na majeraha. Atoke kokote, atoke COSAFA kule Afrika Kusini mwa Afrika, atoke ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, atoke Afrika ya Kati, atoke Wafu zone kule Afrika Magharibi, atoke UNAF wenyewe wanaita Ittihad Shamal al-Firqiyya li Qurat al-Qadam.
You know for
UNAF yani ni CECAFA ya Afrika ya Kaskazini, baraza la vyama vya soka kule Afrika ya Kaskazini. Unazungumzia Libya, unazungumzia Morocco, unazungumzia Algeria, unazungumzia Tunisia, unazungumzia Misri, ambako kule timu hata ukisikia inaitwa Al Mbwaduke, jua hiyo kali.
Al Mbwaduke.
Ukishasikia tu Al, hata kama jina ulijui, ikitoka tu ukanda ule ni kali, kwa sababu kiuchumi wako vizuri. Mpira wa miguu ni fedha.
Yeah.
Kule klabu nyingi they are economically massive, kiuchumi wako vizuri, kwa wanasajili vizuri. Kwa timu ukisikia tu inawakilisha nchi yoyote katika hizo kwenye michuano ya CAF ni kali, yani wewe unajua tu ni kali.
Yeah.
Sasa hizo zote zinapita hapo kwa Simba kwa Mkapa, zinafungwa na msimu huu hamna iliyopata hata sare, zimefungwa zote.
Hazipati matokeo.
Imefungwa CS Constantine, imefungwa CS Sfaxien, imefungwa Al Ahli Tripoli katika hatua ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, imefungwa Al Masry tena. Kuna nyingine zinafungwa huku kwa kuchezeshwa mpira wa hali ya juu kama CS Constantine. Simba ilipiga pasi 638, ni rekodi kwake tangu 2018-19. Hamna mechi yoyote Simba kwa Mkapa amepiga pasi hizo nyingi sana.
Pasi nyingi sana hizo.
Ni mechi na CS Constantine, pasi 638, alafu akapiga goli 2 safi, mashuti 24.
Yeah.
Umeshaona eh? I mean mashuti 24 ni Al Masry. Yaani Simba inamiliki mpira zaidi ya 70% dhidi ya Constantine.
Yeah.
Umeshaona? Alafu inashinda mabao 2-0. Kwa hiyo hakuna aliyepata sare, achana na kushinda. Kwa hiyo kisaikolojia mgeni yoyote kwa Mkapa tayari alikuwa na hofu, mpaka anaanza kuingiwa na hisia hasi ambazo nyingi hazina ukweli wote, kwamba pale labda sijui vyumba anafanyaje, kwamba uwanja wao inafanyaje. Ni saikolojia tu. Mwisho wa siku hii ni silaha muhimu kwa Mkapa kwa sababu ya rekodi za Simba kwenye mechi za kafu kwenye uwanja ule ambao kwenda kwa New Amaan Complex, hiyo nayo ni hasi.
Laka.
Lakini hasi nyingine, uwanja ule wa Mkapa, Simba ni miongoni mwa viwanja vyao vya nyumbani.
Uwanja aliozoea sana.
Ndio, ni wa nyumbani, isipokuwa tu hivi karibuni utumii kwa mfano kwenye ligi Wanacheza KMC Complex. Sababu tunazijua ni za ni renovations, uboreshaji, ujenzi wa uwanja ule katika eneo la kuchezea na maeneo mbalimbali, kwa sababu ni uwanja ambao unaandaliwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, kwa ajili ya AFCON 2027.
Yeah.
Kwa hiyo klabu zinazotumia kama uwanja wao wa nyumbani haziutumii mara kwa mara hivi karibuni kwa sababu hizo ninazosema. Nazungumzia Simba, Yanga, Azam kimataifa. Azam nao ni sehemu ya viwanja vyao, ingawa na Chamazi Complex.
Ndio uwanja wake wa nyumbani.
Tunajua hata mechi yao na Simba 2-2 walicheza pale, wao Azam wakiwa nyumbani. Sasa sehemu ambayo ni nyumbani, maana yake wanacheza mara nyingi zaidi. Unajua wapi mpira utambalize uende vizuri, muda upi upepo huwa unachukua mpira unakwenda huku kuna ugumu. Unajua kuna small small details kwenye uwanja.
Uwanja wa nyumbani ambao umeuzoea.
Naam, kuliko wa ugenini. Yaani kuna vile maki mwingine sasa uwanja si uwanja shekhe, vipimo si ndio vile vile.
Eh.
Hapana, kuna small small details za kijiografia, taarifa ndogo ndogo za uwanja wenyewe ulivyo. Mtu anajua kabisa hapa pakinyesha kamvua kidogo tu kona ile panakuwaga na vimaji maji zaidi kuliko kona ile nyingine. Ikifika saa 11:30 upepo huo unapuliza sana upande huu. Unajua hivi visababu vidogo vidogo. Hayo nayo ni hasi kwa sababu New Amaan Complex una small small details zake ambazo wanazijua zaidi KMKM, JKU, umeshaona KVZ, ambazo ambaye hachezi kwenye PBZ, hatumii sana uwanja ule, anaweza kawa hana details, taarifa hizi za kutosha juu ya ndogo ndogo.
Yeah. Yeah. Ndogo ndogo za uwanja.
Na, ya, miongoni mwa hasi naweza kusema hizi, lakini za nje ya uwanja, kama kuna mashabiki wale kindakindaki lialia, itabidi wajikamue zaidi kibajeti, kwa sababu ili wapande boti waende.
Na inavyosemekana Sheikh Mwaduke mpaka sasa hivi ni tiketi takriban ni zaidi ya 12,000 zishauzwa. Sasa hiyo inakuwa inakakaje?
Sasa hiyo nyingine labda wataweza kwenda. Najua hapa siwezi kujibia kwa sababu ni mamlaka zenye kuhusika katika kusimamia mchezo huu. Simba wenyeji wakiwemo watatoa utaratibu inakuwa vipi. Ulinibana kuzungumza hasi. Zipo nyingi, nimezitaja baadhi, ni pamoja na hizi za budget kwa fans ambao wameshalipa, ambao hawapo Zanzibar. Wapo waliolipa tiketi wanaishi Zanzibar, wako Zanzibar, Simba na mashabiki wa kutosha Zanzibar. Lakini wapo ambao wako Kasulu Kigoma wamelipia kwa sababu wanajua watafika. Wapo wanaotoka Kilimatinde, wanatoka na Mtumbo Songea, wanatoka Morogoro, kijiji cha Changa Mkuyuni Morogoro, kwa kina Babu Tale huko mcheke, wanatoka Ngalinje huko Masasi, wanatoka wapi Duga Maforoni Tanga, Dodoma, Chamu, sehemu mbalimbali za nchi.
Anatoka huko.
Simba na mashabiki Tanzania nzima, wengine nje ya Tanzania, wanatoka Kenya, wanatoka Burundi. Maana yake waongeze bajeti yao kwamba ukifika Dar inabidi upande boti uende Zanzibar.
Kuna safari nyingine tena.
Haikuchukui saa moja utakuwa ushafika. Kuna speed boat, boti za kisasa, lakini ukwasi ukikuruhusu unapanda ndege, haifiki nusu saa ushafika Zanzibar. Yeah.
Tuangazie hapa, tumeiona Simba ikicheza kwenye kiwanja cha Amani, mchezo wake wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch.
Yeah, New Amani Complex. Yes. Yeah.
Pengine kuna utofauti ambao uliuona ikicheza Benjamin Mkapa na Amani ki performance au ki technical zaidi, kuna utofauti ambao uliuona?
Binafsi sikuona. Yes. Ingawa hujaniuliza chanya, umetaka hasi afu umeishi hapo hapo. Sawa.
Tunaendelea kwenye chanya, tuanze kwanza hapo.
Kwenye kucheza binafsi naweza kusema kuna baadhi ya mechi ambazo Simba wamecheza hawajafikia ubora walioonyesha kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Nitakupa mfano. Wamecheza mechi dhidi ya Al Masry kama unakumbuka vizuri, ambayo Simba wametoka Ismailia wamefungwa 2-2 mechi ya kwanza ya robo finale.
Fainali.
2-2 wakiwa wamepiga mwingi sana, wamepiga mashuti 18, 7 on target. Wenyeji mechi nzima wamepiga mashuti mawili on target wakashinda 2-2. Simba wamepiga mwingi wamefungwa 2-2. Wapoteza nafasi nyingi za wazi. Refa aliwaumiza pia dakika 70, Leonel Ateba Mbida aliangushwa na kipa, alipaswa kwa penalty.
Yeah.
Hawakuangalia kwenye VAR wala nini, wakapita kimya kimya, na wachezaji wa Simba hawakuwa aggressive katika kujaribu kumshinikiza refa atumie VAR. Anyway, walifungwa 2-2.
Yeah.
Kwa Mkapa wakaupiga mwingi zaidi. Simba katika mechi hiyo walimiliki mpira 76% dhidi ya Al Masry. Wakapiga mashuti 24. Unajua Simba dhidi ya Al Masry mechi zote mbili walipiga mashuti 42.
Jumla zote mbili.
Yes, mashuti 42, 14 on target. Hapo walipiga mashuti 24, 7 on target, halafu wakashinda 2-2 tu. Umeshaona?
Yeah.
Ambazo zikawalazimu waende kwenye mikwaju ya penalty. Lakini wakashinda kwa penalty. Mechi dhidi, nitolee mfano nyingine, mechi dhidi ya Satisfaction. Satisfaction Simba walipiga tena mashuti 18 katika hiyo mechi dhidi ya Satisfaction. Kwa sababu ya Al Masry walifanya vizuri ingawa kubadilisha nafasi kwa mabao. Dhidi ya Satisfaction walipiga mashuti 18, mashuti 7 on target, Wakafunga magoli mawili kwa shida.
Yeah. No.
Mechi ilikuwa ngumu, ingawa aliimiliki, kwa sababu dakika ya 3 kama unakumbuka vizuri, kuna defensive mix up ya nadhani Che Malone Fondoh akachomesha dakika ya 3.
Che Malone Fondoh ile.
Dakika ya 7 Kibudia akasawazisha. Baada ya hapo funga funga na wewe, Simba wanaopiga mwingi goli hawafungi mpaka dakika ya 90 kwenye ubao 1-1. Mashabiki wakaanza kupanic, unajua eh?
Yeah.
Lakini zikaongezwa dakika 7 zimeisha 1-1.
1-1.
Sasa kukawa na dakika za nyongeza za nyongeza kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali. Wale walikuwa wanajiangusha sana, wanapoteza muda sana, refa akawakomesha, akaongeza zaidi.
Akaongeza zaidi dakika.
Dakika ya pili ya muda wa nyongeza, Kibu Dennis Prosper akawapa furaha Tanzania, furaha na Simba kwa bao la kichwa kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri.
Simba wakashinda 2-1. Mashuti mechi nzima ambayo walikamata hiyo, mashuti mangapi? 18.
18.
New Amaan Complex dhidi ya Stellenbosch. Simba mechi wamepiga mashuti 22, ni mechi ya nusu fainali ya kwanza. Wenyewe wanaingia mkondo wa kwanza.
Mkondo wa kwanza.
Mashuti 22. Kwa Mkapa mashuti mangapi? 18 dhidi ya Satisfaction ambayo walishinda kwa taabu kuelekea mwishoni.
18.
Lakini New Amaan Complex Simba walishinda 1-0 kwa sababu wenyewe tu hawakuwa effective, hawakuwa na ufanisi wa kutosha kuweka mpira wavuni.
Yeah.
Mechi walikamata, walicheza vizuri sana. Fadlu Davids aligawa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza aliikamata, kipindi cha pili akamwachia Steve Barker, anamjua kwa sababu ndivyo ambavyo hucheza naye hata alivyokuwa Maritzburg wakicheza dhidi ya Stellenbosch, alimnyoosha 3-0 kwa mtindo huu.
Yeah.
Kampa mpira kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kamwachia. Amini cha kwanza kacheza Fadlu akiwa Maritzburg akicheza na Stellenbosch. Na kukumbushia tu, kipindi cha kwanza alikamata yeye, akamiliki mpira asilimia 59, akampiga bao moja dakika 39. Kipindi cha pili kamwachia Steve Barker, akamiliki mpira asilimia 64. Alafu mechi kaisha 1-0.
Mechi akaimaliza.
Fadlu. Yes, Fadlu kashinda. Kwa hiyo anamjua vizuri, na hapa alicheza vile vile kopi ile ile kama alivyokuwa Maritzburg kwenye PSL dhidi ya Stellenbosch.
Yeah.
Anamjua vizuri kwa sababu yeye huwa anategea. Kipindi cha kwanza anakuachia mchoke ampate nafasi, kipindi cha pili wakati mmechoka anaingiza mashine zake kina Lesiba Nku, akina wanaenda kuungana na kina yule mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand kina Andre de Jong, akiwa kina Cupido, ingawa hii hakuwepo Ashley katika mechi hii.
De Jong. Yeah.
Sasa yeye amempatia, kakamata, afu cha pili ndo kamwachia mpira ambapo yeye ndo anapenda aachie mpinzani awe timu ya pili afu ashambulie kwa kushtukiza. Kwa hiyo ni mkakati wa Simba, ilimiliki kipindi cha kwanza, ikatengeneza nafasi, ikafunga bao moja kuelekea mapumziko la Jashaua. Kipindi cha pili wakawaachia wale mpira. Ndo kipindi ambacho wakati wanamiliki mpira zaidi Stellenbosch, mashabiki wanaona da, jamaa wakali. Hapana, ni mpango wa Fadlu. Ndo kipindi ambacho Simba walipata nafasi nyingi zaidi za kufunga, hawakuzitumia vizuri, ikiwamo ya kuelekea mwishoni Shashaua, kipa ashampiga chenga, akapiga shuti nje.
Yeah.
Kwa hiyo walicheza vizuri, ni New Amaan Complex.
Complex.
Kwangu mimi kwenye kucheza hakukuwa na problem yoyote, labda kwenda mambo mengine ya nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja Samia hapa sio ya mimi nawe kujadili.
Si ya kujadili.
Tujadili wazee wafupi, sijui mbuzi
Tuanze matokeo chanya sasa kwenda kucheza Amani.
yeah. Amaan Complex chanya. Zanzibar ni Tanzania. Yani jua hivyo. Ni kama vile ukienda eneo lingine lolote la Tanzania kwenda kucheza.
Yeah.
Ingawa kwenye mpira wa miguu utawala wa CAF, Zanzibar ni shirikisho la kujitegemea kwenye CAF, kwa sababu nao wanashiriki Champions League.
Champions League.
Lakini faida ni kwamba mkwenda Zanzibar, Zanzibar ni Tanzania.
Yeah.
Umeshaona eh? Uwekezaji mzuri uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Uwanja ule ni state of the art. Pichi yake ni hybrid, ni nyasi chotara, tunasema hybrid grasses, kwa sababu ni mchanganyiko wa nyasi asili na nyasi bandia. Ni teknolojia ya kisasa iliyotumika pale, imebuniwa hivi karibuni Ufaransa.
Ya kisasa sana hiyo.
Viwanja vingi vikubwa vikubwa sasa hivi duniani vipo ambavyo ni hybrid, yani nusu nyasi bandia nusu nyasi asilia, zinafanya nyasi ziwe na ustahimilivu wa kukabiliana na all weather conditions, hali ngumu mbalimbali, mikiki ya mikanyagio ya wachezaji, lakini pia kukiwa na joto, jua kali, kukiwa na mvua, unapata athari sio kwa kiwango sawa na natural zile nyasi asilia. Nadhani na ni upenyo huu waliotumia CAF, ni upenyo huu kwamba unajua mnavua mvua, kwa sababu wanakumbuka mechi na sisi wa Tanzania tumeona mechi na Al Masry, unakumbuka mvua ilinyesha uwanjani, ulikuonaje?
Yeah. Na Almasi. Naikumbuka vizuri. Mvua ilinyesha ile.
Hasa wajamaa watakuwa wametumia upenyo huu kufanya figisu ya kuihamishia huko, naamini wakati uwanja ushafanya marekebisho makubwa.
Ya kuipeleka Zanzibar.
Taarifa za mamlaka serikali kupitia Wizara ya Michezo Especially Msigwa, katibu, katika maelezo yake ni kwamba, na ni msemaji wa serikali Amini Msigwa, sasa hivi hata mvua ikinyesha within 10 minutes tayari maji yanakuwa yashaondoka.
Msemaji wa serikali.
Ile drainage system ya kuondoa maji imekuwa nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa. Sasa uwanja wa Amani chanya ni kwamba boli linatembea. Simba wanapenda kutambaza mpira. Simba ndo timu sasa hivi, amini wao na Berkane, Simba kwa wastani inamiliki mpira kwa asilimia 58 kwenye mechi wastani.
Ya, wastani wao.
Berkane kwa wastani asilimia 52. Kwa hiyo Simba wanaenjoy zaidi boli likitembea. Simba wamepiga pasi 4468 katika mechi hizi 10. Berkane wamepiga pasi 4231. Kwa hiyo Simba wamedwarf Berkane katika possession.
Yeah.
Nimejaribu tu kugusia. Kwa hiyo uwanja wa Amani unaruhusu boli kutembea. Ndio maana tuliona siku ile mechi dhidi ya Stellenbosch, Simba walikuwa wanacheza watakavyo.
Sema.
Wakati walipotaka kumiliki walimiliki, wakati walipotaka kuweka mshonano, compactness nyuma, kuachia Stellenbosch ili wafanye makosa wanapokuja juu watengeneze fursa, wakawa attack.